Harmonize inaonekana hataki kabisa kukata tamaa kuhusiana na ishu yake na Hamisa Mobetto. Aliweka wazi kwamba anampenda na anamkubali na pengine anamtaka awe mwanamke wake, na alitease mpaka wimbo akisema kwamba let me be your side man, kwamba ndio mchepuko wako. Sasa watu wengi kiukweli, kila mtu alikuwa anaandika lake, lakini Mange Kimambi alikuja kumkanya Harmonize akamwambia usifanye vitu kama hivyo kwa sababu mwenzako yupo kwenye mahusiano yake na ametulia na amani kabisa. Kwa nini pengine unataka kuvuruga haya mahusiano? Na kupenda, lakini kwa hili hapana. Ila inaonekana hizo sio mambo ambazo pengine zimemfanya Harmonize akate tamaa juu ya Hamisa Mobetto. Sasa amekuwa akiposti baadhi ya vitu ambavyo vinamhusu Hamisa, kuonyesha matamanio yake ya kumtamani kuwa naye kwenye mahusiano. So leo ameandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story kwamba sijui nimlewee tu leo huyu mtoto. Akaweka kimoji fulani kama anafikiria alewe ama afanyaje. Wanakumbuka kipindi anasema amelewa ama anataka kulewa, kilichotokea kati yake na Kajala. Aliongea vitu vizito sana kumhusu Kajala, na ni vitu ambavyo watu wengi pengine hawajawahi kudhani kama anaweza kuja kuvisema ama kufikiria kama kuna siku anaweza kuja kufunguka na akaviongea. Aliongea masuala ya range na nini, masuala ya kwamba Paula ndiye ambaye alianza kutoka naye kabla ya mama yake. Ni vitu vingi ambavyo kiukweli viliwaacha watu midomo wazi kwa watu ambao wanakumbuka kile ambacho alikiandika. Sasa hivi anavyosema kwamba anataka amlewee huyu mtoto, obviously tutafahamu kwamba ni Hamisa Mobetto ambaye hata wiki hii ulikuwa ukipita kwenye page yake ya Instagram Harmonize amekuwa akishare baadhi ya vitu kuhusiana na Hamisa Mobetto. So ni kama anataka ajizime data tena, awake alewe na aseme vitu kuhusu Hamisa Mobetto. Sijui pengine wimbo wake unatoka lini ule ambao aliutease akisema kwamba anataka awe mchepuko wa Hamisa. Nafikiri pengine kuna mengi sana ambayo ameimba humo ndani, na labda hiki kitendo chake cha kusema anataka kulewa, pengine ataongea vitu vingine vingi sana ambavyo hatuvijui kati yake na Hamisa Mobetto. Unakumbuka kuna kipindi aliweka picha ya Hamisa kwenye wallpaper ya simu yake. Kama itoshi, kuna kipindi pia wameonekana wakiwa pamoja wanakula bata, wanaitana BFF na masuala kama hayo. So haifahamiki. Subiri tuone kama kweli ataamua kulewa kama ambavyo wamesema. Basi nafikiri kuna vingi sana ambavyo utavisikia kumhusu Hamisa Mobetto kutoka kwa Harmonize. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.